Kwa rehema zake na fadhili zake kutuwezesha kufika katika viwanja hivi kwa ajili ya kumwabudu na kumjifunza yeye. Sifa na utukufu na uweza na adhama zina yeye peke yake. Nipende kusema asante tena kwa Mungu kwa kutusafirisha. Wengine walitoka mbali, wengine wametoka karibu, lakini wote ametufikisha tukiwa wazima. Jina lake lihimidiwe milele na milele. Leo tutaangalia kitu ambacho huenda kinaweza kawa cha tofauti kidogo. Kwa hiyo wale ambao wataandika kama jana. Katika kitabu cha Zaburi 41, Zaburi 41, kama ambavyo tumekuwa tukiangalia kwa upana wake kwamba heri amkumbukaye mnyonge. Kufika mpaka sasa tumeshaangalia heri amkumbukaye. Tutaangalia mnyonge. Tutaangalia tofauti. Neno mnyonge kama ilivyoandikwa hapa, kwa sababu neno mnyonge imeandikwa kwa namna tofauti tofauti, kwa maneno tofauti tofauti ndani ya Biblia. Lakini kwa fungu hili neno mnyonge limetoka kwa herufi D. Inaitwa neno mnyonge enyewe jinsi ilivyo inaitwa dal. Dal. Waebrania wanasema dal, mnyonge. Na neno mnyonge imetoka kwa herufi D. Herufi D inaitwa dalet. Dalet imezaa dal. Na herufi wa Ebrania, herufi ina maana. Herufi inaweza kusimama kama neno kamili. Sisi A inasimama kama A, B, B, C, C, D, D. Lakini Mwebrania akisema dalet, yani D, inaweza ikabeba maana kubwa ya herufi D. Kwa mfano, dalet ni mlango. Yani Mwebrania anaweza akasema herufi D akamwambia empitia kwenye D uingie. Wewe ukamwambia empitia kwenye M uingie. Yani M, yani M haina maana, M ni M. Au pitia kwenye M. Pitia kwenye M ubavuni uingie. Sasa M, M ni nini? Lakini dalet D ni mlango. Naomba tufuatane vizuri. D ni mlango. Tuna tuangalie mnyonge. Kwa hiyo tumwangalie kuanzia kwenye shina. Neno mnyonge. Kwa nini Mungu anasema heri amkumbukaye mnyonge? Mnyonge ni mlango. Mnyonge ni mlango wa wokovu wakati wa taabu. Mnyonge ni mlango wa kufanikiwa katika nchi. Angalia, tuangalie herufi D. Dal, yani dal ni mnyonge kwa Kiebrania dal, na herufi mnyonge, I mean neno mnyonge imetoka kwa herufi D. Nikisema dal na maana mnyonge. Dal mnyonge. Lakini nikisema D nasema dalet. Wangapi wananipata vizuri? Narudia, nikisema mnyonge nasema dal. Nikisema D nasema dalet. Sasa dalet kama daleti, D kama D inamaanisha mlango. Lakini D ina maana nyingine kubwa kuliko hiyo. Napenda tuangalie alafu kwa nini mnyonge, neno mnyonge limeundwa na herufi D, yani kianzilishi chake ni herufi D. Inamaanisha nini kwa Waebrania na inamaanisha nini kwetu?
Sasa Dalet, maana ya kwanza tukiacha mlango, Dalet kwa sababu iko na maana nyingine, wenyewe wanasema ni maajabu ya herufi D Waebrania. Maajabu ya herufi D. Maajabu ya kwanza ya herufi D ambayo ndio inatengeneza neno mnyonge, yani Dalet inatengeneza dal. Dal mnyonge ametoka kwa Dalet. Sasa maajabu ya kwanza, herufi D inaposimama mwanzoni mwa neno yenyewe, herufi D inamaanisha mambo yafuatayo. Yaani ndio inaitwa maajabu ya herufi D kwa Kiebrania. Herufi D inamfanya mtu atambue ya kwamba hana uwezo wa kumiliki vya yeye aliye navyo, isipokuwa aliye navyo anamshirikisha. Ngoja nipindue meza, naangalia herufi D, Dalet. Kwa maana nyingine ni hii: hauwezi wewe ukamiliki ardhi, ni Mungu amekushirikisha. Hauwezi ukamiliki pesa, ni Mungu amekushirikisha. Hauwezi, sio vyako, ni vyake, umeshirikishwa. Ngoja nipindue meza tuangalie kwa maana ya dal, yani mnyonge. Wewe unayemkumbuka mnyonge, tambua ya kwamba vyote ambavyo ulivyo navyo umeshirikishwa. Kwa hiyo hata unapomkumbuka mnyonge, unamkumbuka ukijua ya kwamba sio vyako, umeshirikishwa. Wangapi tuko pamoja? Ngoja niseme, ukisoma ukawa na maarifa na elimu sio yako, umeshirikishwa. Maandiko yanasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, na elimu zote zimestirika ndani yake. Kwa hiyo kama ni elimu yako unaitumia kumsaidia mtu, elimu kumuhusu Mungu ni umeshirikishwa. Kwa hiyo usijitutumue na kuona kwamba wewe ndio uko juu sana, umeshirikishwa. Na sasa kama umeshirikishwa, ni nini ambacho sasa kinazaliwa unaposhirikishwa na ukatambua umeshirikishwa? Ndipo unakuwa na uchaguzi ulio madhubuti wa kuingia kwenye daraja la tumaini. Jamani, nachambua herufi D inayotengeneza neno nani? Mnyonge, yani nisemeni kwa Kiebrania nini? Dal. Hebu mwambie mwenzako dal. Mwambie hata mimi leo nimetamka Kiebrania dal. Mnyonge. Kwa hiyo kwa kutambua umeshirikishwa, hivyo ulivyo navyo mwenye navyo amekushirikisha, ndipo sasa unafanya uchaguzi sahihi katika fahamu yako kufungua mlango wa tumaini. Tumaini kivipi? Mimi nimeshirikishwa tu. Hata ninapokuwa ninamkumbuka mnyonge katika kada hizo mbalimbali, bado aliyenishirikisha atazidi kunishirikisha. Hakutakuwa na hofu unapomkumbuka mnyonge, kwa kuwa unatumaini utazidi kushirikishwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ni muujiza wa kwanza wa herufi D kwa Waebrania, Dalet. Herufi D inasimama kwa jambo jingine la pekee sana, Dalet. Sasa Dalet ndiyo inafungua mlango katika swala zima la mlango wa jicho. Naposema mlango wa jicho, ninaongelea Knowledge to its fullness, maarifa katika ukubwa wake, maarifa katika ukubwa wake. Maana nyingine ni hivi, hakuna mtu ambaye atamkumbuka mnyonge akabaki kwenye yale yale maarifa aliyonayo. Ndiyo mlango wa maarifa katika ukubwa wake Mungu anaanza kuufungua.
Amen.
Sasa utaona ni kwa nini neno mnyonge limetengenezwa kwa herufi, limeanzia herufi D, yani dal, dalet, mnyonge dal. Ni kwa nini watu wanakuwa wana maarifa kidogo? Ni kwa sababu bado hawajakaa kuwakumbuka, na hauwezi ukamkumbuka mnyonge ukabaki na maarifa hayo hayo ya mwaka jana. Yaani maarifa ndio unafunguliwa mlango kuingia kwenye maarifa katika ujazo wake.
Amen.
Jamani, bado naangalia herufi D. Hatujaja kuangalia dal yenyewe, naangalia daleti. Baada ya kuangalia daleti ndio tunaingia kuangalia dal. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio utagundua ya kwamba baada ya mlango kufunguliwa kuingia kwenye maarifa katika ujazo wake, kuna kitu kinazaliwa ndani yako, tabia ya unyenyekevu. Ukishajua unashirikishwa, alafu Mungu akakufungulia mlango ukaingia kwenye maarifa katika ujazo wake, katika upana wake, na unatambua unashirikishwa, tabia ya kushuka kwako inazaliwa, ndio nakuwa mtindo wako wa maisha, unazidi kushuka. Na andiko linatimia, kila ajishushaye. Malizieni.
Atainuliwa.
Kwa hiyo hauwezi ukamkumbuka mnyonge ukabaki the same. Ndio maana ya herufi D. Na utashangaa unasema pastor, ngoja nifanye kitu kimoja hivi. Nasema sasa si mnyonge tu, ni mnyonge tu, herufi si ni D tu ya mnyonge. Sasa ngoja niwaonyeshe mnyonge kwa herufi nyingine. Yaani mnyonge Mwebrania hana neno moja mnyonge, lakini iliyotumika katika Zaburi 41 mstari wa kwanza imetumika katika herufi D, dal, daret, ikimaanisha dal, mnyonge. Sasa ngoja niseme mnyonge anaweza akawa inaitwa abion. Abion pia ni neno mnyonge, na imetumia herufi nyingine ambayo sio D na ina maana nyingine. Mnyonge naweza kawa rash. Rash sio dal, rash, lakini ni mnyonge pia, ina maana nyingine. Awane ni mnyonge pia. Helka ni mnyonge. Yarash ni mnyonge. Mahasur ni mnyonge. Meskel ni mnyonge. Kwa hiyo kuna zaidi ya maneno 10 na zaidi ya kwa Biblia, kwa neno la Kiswahili, ukisoma kwenye Biblia huku wamesema ni nani? Mnyonge. Lakini kwa Waebrania sio mnyonge wa dal ndio imeandikwa kwenye Kutoka 23 mstari wa 6. Kutoka 23 mstari wa 6, mnyonge aliandikwa hapo sio mnyonge huyo. Mnyonge aliandikwa kwenye Samueli wa kwanza 18:23 ni mnyonge mwingine. Na herufi ni nyingine zimeanza na neno jingine na maana nyingine. Lakini katika Zaburi 41 mstari wa kwanza, mnyonge huyo herufi yake ya kwanza ni D na neno huyo mnyonge ni dal, imetoka kwenye dalet na maana yake nimeisema.
Maana ya kwanza ya Dalet ni kwamba umefanya nini? Umeshirikishwa. Umeshirikishwa. Kwa hiyo unapodili na mnyonge, anayedili na mnyonge ndani ya akili yake anajua ameshirikishwa na Mungu, sio vyake. Na kwa sababu sio vyake, Mungu anamfungulia mlango wa maarifa, anaingia kwenye maarifa kamili. Anapoingia katika maarifa kamili, ndipo Mungu anamwezesha katika rehema yake, tabia ya kimungu inazaliwa ndani yake ya unyenyekevu. Mungu ananyenyekea mno anapotuhudumia sisi. Mungu anapohudumia viumbe ananyenyekea sana. Na wakati mwingine huwa tunamfukuza, tunafanya vyote na vyote, lakini ananyenyekea, anaendelea kunyenyekea. Kwa hiyo dal kwa herufi dalet D inamaanisha baada ya kujua ya kwamba umeshirikishwa, na baada ya kushirikishwa ukatambua ya kwamba ni Mungu tu ndiye ambaye anakufungulia mlango kuingia katika maarifa iliyo kamili, ndipo sasa wewe unashuka chini, unanyenyekea. Dalet, Dalet. Kuna kitu kingine inafanya hapa, ndiyo herufi ambayo kwenye Biblia inaelezea title kubwa ya Mungu, inaitwa Dayan Haemet. Dayan ya D, Dalet, eh? Dayan Haemet maana yake Mungu ndiye muamuzi wa kweli. Sasa ngoja nipindue. Kwa nini Dalet na Dalet? Mungu ndiye muamuzi wa kweli. Kama hayupo muamuzi wa kweli katika vyote tunavyofanya tutalia. Sasa herufi Dalet yenyewe peke yake ndio inaweka hiyo title, Mungu ni mwamuzi wa kweli, Dayan Hamet. Kwa maana nyingine, unapomkumbuka mnyonge, muamuzi wa kweli hakuachi.
Amen.
Kwenye ishu zako, kwenye pilika zako, kwenye mambo yako, yeye ndio anaamua. True judge. Herufi D, Dalet. Maana nyingine au muujiza mwingine, maajabu ya herufi D ambayo ndio inatengeneza neno mnyonge, ndiyo mlango wa kabila la Yuda. Yaani ni maajabu. Dalet ndiyo mlango wa kabila la Yuda. Ni mlango upi ambao anayeingia yoyote katika mlango huu anapata uzima? Aliyetoka katika uzao wa kabila la Yuda, kuna siku moja alisimama akasema, mimi ndio mlango wa kondoo. Na neno hilo halijatengenezwa na herufi nyingine isipokuwa D, Dalet, ambayo ndiyo herufi hiyo inatengeneza au inaunda neno dal, mnyonge. Kwa maana nyingine ni hivi, amkumbukaye mnyonge, Bwana atamfungulia mlango,
Amen.
na mlango huo ni Kristo. Tunaangalia herufi D, Dalet. Jambo jingine la herufi D, unaposema dat, unasema ni mlango wa msalaba. Unajua alipofunguliwa Akatoka akapita kwenye njia ya Dolorosa kuelekea wapi? Calvary. Ule mlango wa kuelekea Goligota, Calvary, naitwa Dat. Herufi gani? D. Anayemkumbuka mnyonge siku zote katika njia zake hatoweza kutembea kwenye mlango mwingine isipokuwa mlango utakaompeleka Calvary. Na pale Calvary atajua kwamba yupo aliyemwaga damu kwa ajili yake, aliyedharau aibu kwa ajili yake, aliyenyenyekea kwa ajili yake, aliyeacha utukufu na uweza kwa ajili yake, aliyeacha vyote kwa ajili yake. Kwa hiyo tabia ya kimungu itazidi kuzaliwa ndani ya mtu. Inatosha kuangalia herufi D. Sasa tuingie kwenye neno mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno mnyonge, kuna maneno mengi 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 ni mnyonge, yapo zaidi ya 10. Lakini katika Zaburi 41 mstari wa kwanza, heri amkumbukaye mnyonge. Neno hilo kwenye Zaburi 41 mstari wa kwanza ni dal. Sasa tunakwenda kuangalia dal. 41 mstari wa kwanza dal. Dal maana yake tegemezi. Tegemezi. Sasa ni maajabu. Ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine ameshawahi kuwa tegemezi, akategemea mtu mwingine amshike mkono, akategemea mtu mwingine amwelekeze, akategemea, yani anategemea, ana depend on, anategemea mtu mwingine amshike mkono, amwelekeze, mtu mwingine afanye hivi. Sasa ngoja niulize, nani ambaye hajawa tegemezi humu? Aseme sijawahi kuwa tegemezi. Nani anayesema mimi ni tegemezi, maisha yangu yote ni tegemezi? Anyoshe mkono. Nyosha juu. Anasema maisha yangu mimi nategemea. I'm not depend on my own. Nategemea. Kuna kipindi huwa nategemea wengine. Nategemea. Ni tegemezi. Nyosha mkono juu. Aha. Sasa kama nasi ni wanyonge, ndio maana yake kama na sisi ni wanyonge. Sasa mnyonge ukiwa umeinuliwa sehemu na watu wanakutegemea wewe na wewe unategemea wengine, sasa simama wewe ukiwa mlango wa kuwapitisha watu wamuone Kristo.
Amen.
Ukijua kwamba hata mimi ni tegemezi. Dal. Maana ya kwanza ya mnyonge ni tegemezi. Anategemea msaada kutoka sehemu nyingine. Ni msaada wa kiuchumi, ni msaada wa kiroho, ni msaada wowote. Na mnyonge huyu ana matumaini kwa huyu mwingine. Ni wangapi wameshawahi kutumainiwa na kuaminiwa na watu wengine? Nyosha mkono. Kama ulishawahi kutumainiwa na kuaminiwa na wengine, hao waliokutumaini na kukuamini wao ni nani? Ni wanyonge. Na hivyo basi wewe unapaswa kusimama ukiwa mlango wa kuwapitisha wamuone Mungu. Wangapi wananielewa? Mungu awabariki. Kwa hiyo mnyonge ni mtu anayetegemea, anategemea msaada, support, na anayemtegemea na muamini. Hata mimi nimekuwa ni mnyonge muda mrefu. Sio tu ninamtegemea Mungu na kumwamini Mungu tu, bali Mungu pia ananiongoza kwa wengine, wanadamu wenzangu.
Nani ambaye hajawahi maisha yake yote kusema I need your support, hebu ni support kidogo hapa? Ambaye hajawahi kusapotiwa na mtu yoyote anyoshe mkono. Asante Yesu, ninaongea na wanyonge wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu, ninaongea na wanyonge wenzangu ambao Mungu amewapatia neema na wao sasa hivi wasimame kama mlango wa kuwafanya wengine wamuone Mungu. Sinaona nikisema mlango wengine mnaelewa eh? Ninaongelea habari ya dal na nini na daleti. Mlango kama mlango, dal, daleti kama herufi D. Ndio tunachanganua neno mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Kama uliishawahi kumwamini mtu na kumtegemea mtu na kupata sapoti kutoka kwake, ni mnyonge. Na sasa Mungu amekuinua, kuna watu wanaokuamini na kukutegemea. Mungu anataka jambo moja, wanapokukutegemea na kukuamini wewe, wewe usimame na tabia ya Mungu ya kushuka izidi kuonekana kwako, na ndipo hawa watu watazidi kukua wakiukulia wokovu. Tunaangalia mnyonge dala. Hiyo ni maana ya kwanza ya neno mnyonge. Heri amkumbukaye mnyonge. Mtu anayekutegemea, anakuamini, utamsapoti kiuchumi, utamsapoti kiroho, anakutegemea, anakuamini, ni mnyonge. Na wewe pia ulishawahi kuwa nani? Mnyonge. Na hata sasa bado ni nani? Ni mnyonge. Maana ya pili ya neno mnyonge, heri amkumbukaye mnyonge, kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Zaburi 41 mstari wa kwanza. Heri amkumbukaye mnyonge. Mnyonge ni mtu ambaye ana uwezo wala nguvu ya kuweza kukabiliana na mambo makubwa mazito katika akili yake. Ni mnyonge. Hana uwezo, hana nguvu ya kukabiliana na mambo mazito. Kuna mambo yakitokea yakienda huku, anaweza akawa analia masaa yote. Huyo ni mnyonge. Hana uwezo kabisa wa kukabiliana na haya mazito, kuyabeba. Hawezi kukabiliana na majaribu. Ni mnyonge. Jaribu likija anaanguka, ni mnyonge. Zikija changamoto za kimaisha, watu wote watajua kuna changamoto za kimaisha anazozipitia. Mungu anataka tuwakumbuke, kwa sababu hata wewe kuna kipindi fulani ulipita kwenye changamoto ya maisha ukatoa machozi. Nani ambaye hajawahi kutoa machozi katika mpaka sasa hivi? Nasema sijawahi kupita kwenye changamoto yoyote mimi nikatoa machozi, mimi zote nazimudu. Nyosha mkono. Asante Yesu, ninaongea na watu ambao walishatoa machozi kama mimi. Bwana apewe sifa. Ninaongea na kundi la watu ambao wamesha kutoa machozi, na kama tumesha kutoa machozi na sasa Mungu ametusimamisha, tusiwabeze wanaotoa machozi, tuwakumbuke, tukikumbuka ya kwamba na sisi kuna milango tulipita tukakutana na Mungu katika kutoa machozi kwetu akatufuta, na sisi tuwaongoze katika mlango huo huo wakutane na Mungu. Wanapokutana na Mungu, sisi tunashuka. Nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa kwenye nchi nyingine nauza vitabu, na vitabu haviuziki. Wangapi waishawahi kuuza vitabu? Hey. Ni heri unauza vitabu hapa kulikoni kuuza vitabu kwenye nchi nyingine. Hamna mtu anayeongea lugha yako na hujauza vitabu. Na ni kwamba unapouza vitabu pale ndio unapata na hela ya kufanyaje. Nimetembea siku ya kwanza sijapiga menyu, siku ya pili sijapiga nini, Siku ya tatu unajua hata kama ni ngangali, unajua ungangali unaisha. Siku ya nne, jamani acheni njaa, njaa ni kitu kingine. Nilijikuta ninamtamani sana muuza matunda. Anauza matunda alafu na kamgawa kadogo anapika. Yaani nikawa ninasema nikimuomba kaninyima, nachukua kwa nguvu. Alafu sasa unajua ukiwa unaongea lugha fulani kwa muda mrefu, hata ukilala unaota unaongea kwa unaota kwa hiyo lugha, si ndio? Yaani ukiwa unatumia Kiingereza sana kuliko Kiswahili, hata ukilala ndoto zako zitakuwa za Kiingereza. Kwa hiyo ukienda sehemu nyingine unatumia Kiingereza, ukienda kijijini unatumia Kiruga. Ukatumia Kiruga sana, Kiswahili ni kidogo tu, labda mwende sentani mkutane na mtu ndo Kiswahili habari, lakini ukirudi huku ni Kiruga. Unajua hata ndoto zinakuja ndoto za Kiruga. Brain iko hivyo. Sasa na mimi nikawa natumia Kiingereza, nasema moyoni kwa Kiingereza, kumbe sisemei moyoni, naongea wazi. Kwa hiyo ninayepanga mashambulizi kwenda kwake ananisikia. Alafu napomaliza sasa ninaenda, kabla sijasema kitu ananiambia kaa. Alafu napewa menu. Acheni. Kuna kipindi mambo ni magumu, hata unawaza, na huyo mtu anayewaza kuchukua vitu kwa nguvu sio kwamba ni mpagani, na anauza vitabu vya Mungu, ni mcha Mungu huyo. Na jioni anasimama kwenye mimbari anahubiri. Acheni nyinyi. Sisi ni wahitaji, tunahitaji tushikane mikono. Ni wahitaji. Kama ambavyo Mungu ametuvusha daraja moja, usisahau kumshika mkono muhitaji mwenzako kama ambavyo wewe ulivyokuwa muhitaji kipindi cha nyuma. Dal. Hana uwezo wa kukabili machangamoto. Hana kabisa uwezo. Changamoto ikija watu wote watajua huyu ana nini? Ana changamoto. Yaani mimi kuishi sitaki. Watu wanajua tayari ameingia kwenye changamoto. Maisha gani haya? Unajua masela wanapokutana na changamoto wanasema sikiliza nikwambie, life popote. Unajua kuna kitu hapa. Life popote. Na maisha ni popote. Hivi life ni nini? Eh? So, unaona msela anasema life ni popote bwana na maisha ni popote. Ujue tayari. Tayari, yani anarudia kile kile katika lugha tofauti, ni tayari mambo yameshakuwa. Ngoja niwaambieni wapendwa, mnyonge ni mtu ambaye hawezi kukabiliana na majaribu. Tuwakumbuke wanyonge. Kuna mtu akiambiwa hauta graduate. Jamani, miaka yangu yote nimesoma, jamani profesa, hau graduate. Jamani, nakuhitaji tukutane Serena Hotel. Jamani profesa, lakini unajua ni wewe umeshaoa ujue. Profesa, unajua na mke profesa. Mke wangu kwani yuko chuoni? Unataka kugraduate? Nataka profesa. Hii hapa hela nauli Serena. Kuna mwingine anaamini ya kwamba asipo graduate hakuna maisha. Anaondoka anaenda Serena. Lakini profesa, jamani, ni profesa, ni profesa, ni profesa una tabia mbaya wewe. Lakini hana choice. Anaenda. Tuwakumbuke. Hata na wewe kuna kipindi katika akili ya ujinga ulifanya maamuzi yanayofanana na hayo. Sasa kwa sababu Mungu sasa amekusimamisha, usisahau ukaanza kusema si unaacha. Unakumbuka wewe yalitokea namna hiyo, uliacha. Sikiliza nikwambie, hautaweza kuingia kazini Wamefanya interview watu 2,000, wanahitajika watu hao. Sikiza nikwambie, Human Resource Manager anahitaji 500,000. Wewe ukienda, nenda kamtembelee, weka 500,000 kwenye bahasha, msalimie, fika mzee, nimekuja kukusalimia, mimi ni fulani, tulikuja kwenye interview. Alafu acha hapo bahasha. Sema bahasha ya nini sasa mzee? Nimekuletea na huyu uje keke mafuta mzee kwenye gari mzee. Kuna watu wengi wamepata ajira hivyo. Leo hii wanasema kuonga ni dhambi. Ole wao wanaoonga. Ukiwa unatamka maneno kama hayo, kumbuka wapi Mungu alikutoa ukiwa muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona tumejaa maisha ya uhitaji. Kwa hiyo tunapowaangalia wahitaji wengine, tusisahau na sisi tulitoka huko. Kuna kipindi ambacho ukipata jaribu, solution unayoiona ni kujiua. Wangapi walishafika katika hali kama hizo kipindi cha nyuma? Nyosha mkono. Yeye sema ni afadhali nife. Yaani hili siwezi nikatoboa. Ndio. Ni afadhali nife. Jambo ni gumu, unaona kama ulimwengu wote unafanya nini? Unakuangalia, na wakati hata ulimwengu haukuangalii. Ndilo jambo liko kwenye fahamu yako tu. Kuna kipindi majaribu yameingia na mtu ameanguka kwenye jaribu, anaamua kukimbia familia. Yes, wewe ukukimbia familia, lakini ulikimbia kanisa. Unaona eh? Wewe ukukimbia nini? Lakini ulilikimbia kanisa. Na sasa Mungu anapokusimamisha, usianze kutoa laana kwa wale wanaolikimbia kanisa kwa majaribu. Wafate ukiwa mlango wa kuwakutanisha na Mungu. Ndio maana tunaongea habari ya Daleti na Dal. Simama ukiwa mlango wa kumkutanisha mtu na Mungu, kwa sababu hata wewe kwa neema ya Mungu, Mungu alimtumia mtu fulani kama mlango. Nasema mnyonge ni mtu ambaye anashindwa kuzikabili dharura. Dharura. Unajua kuna mambo yanatokea ambayo ni ya kiki, yani haujapanga, yani imetokea ni dharura. Nikisema dharura sinaeleweka. Ngoja nielezee. Umeenda kushuhudia. Una mafungu yako 10 unayoyaaminia. Ukakutana na mtu akatoa fungu ambalo haujawahi kukutana nalo tangu umezaliwa. Lilivyosema ukasema hakuna fungu la hivyo kwenye Biblia bwana. Alafu akamwambia si una Biblia, funua Biblia yako. Ukaifunua Biblia yako. Na upo na jopo lako la washuhudiaji wenzako na wao wanakuaminia. Alafu fungu lina unalisoma mwenyewe kwa mara ya kwanza tangu umezaliwa. Na wewe ulishawahi kuisoma Biblia ukamaliza. Na ile jopo unaotembea nalo ndio wanakuaminia kwamba tuko na Bible. Huyu jamaa ni Bible. Na Bible inashindwa kutambua mafungu. Dharura hiyo inakufanya unashindwa tena kuendelea kushuhudia. Kwa sababu unajua ni fedheha, ni aibu kwa watu wanaokuaminia. Yaani unasema hamna, na wengine sema hakuna sehemu yoyote, na wengine wakajikoki kwa sababu wamekusikia unasema hamna, anasema likiwepo fungu la namna hiyo. Alafu Roho wa Mungu akawafunga kinywa. Walitaka kuongea mengine kwamba likiwepo fungu la namna hiyo, popote utakaponiambia niabudu naenda. Alafu Roho wa Mungu anamfunga kinywa kwe. Alafu huyo mheshimiwa anasema fungua katika kitabu cha Petro wa pili.
Watu wanaenda haraka wakijua kwamba hamna hilo fungu, alafu wanakutana na hicho kitu. Na yule Bible waliyekuwa na muamini ameenda off